Maisha nisiyotarajia. Hii ni season ya pili, ikiwa ni sehemu ya 10, yani mwisho mwa season ya pili. Season ya tatu haitopatikana hapa kwenye YouTube channel ya Simulizi Mix. Season ya tatu ambayo ndio itakuwa season ya mwisho kabisa inapatikana kwenye application yetu ya SMX app. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na sisi Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Maria anapewa taarifa na Naomi ya kwamba yule mwanamke Janet anataka kwenda kumroga Eric. Je, taarifa hiyo baada ya kupewa Maria atachukua maamuzi gani? Eti nini Naomi?
Ndio hivyo Maria. Sasa Maria, wewe unamuaje kwa hilo?
Naomi, mimi sina cha kuamua. Sina cha kukuambia kwa sasa. Hizo habari za Eric mimi siwezi kuziingilia. Kama Eric aliamua kumpenda Janet na akamtongoza, inakuwaje sasa mkatae tena na kusema hahitaji kuwa na yeye? Mimi simuelewi kabisa Eric tabia zake. Na pia naomba Naomi tusiongelee hayo. Sitaki kuyasikia Naomi.
Ni sawa Maria, lakini tambua Eric ameshajutia makosa yake. Hebu fikiria Maria. Ni sawa Eric amekukosea, ila ni binadamu Maria. Yule ni baba wa mtoto wako Maria. Usimfanye hivyo. Msamehe Eric Maria, msamehe.
Naomi, nimekwambia nini? Eric yule ameshanikosea tayari. Tena amenikosea sana. Ameshindwa kabisa kuelewa ni jinsi gani nilikuwa nikimpenda. Eric nilikuwa nikimpenda sana Naomi. Nimejitahidi kulilinda penzi langu,
lakini yeye ameenda kuliharibu mwenyewe. Alishindwa kuiona thamani yangu tena. Akaona Janet ndiye mwanamke wa kumpenda. Ona sasa leo hii anaenda kurogwa na mwanamke mwingine kama alivyofanyiwa na Agnes kipindi cha nyuma. Naomi, na mimi ni binadamu vile vile. Niliumia sana kumwona Eric amebadilika kiasi kile mpaka anafikia hatua ya kunidanganya mimi. Nakaa na mjali mtu ambaye hata hakunionea huruma haoni. Na siku zote mtu akijua anapendwa sana, basi anaamua kufanya makusudi tu kwa kuwa anapendwa. Eric aliona anampenda sana na nimekufa nimeoza kwake, basi akaona anifanyie makusudi. Si anajua akinikosea mimi ni bwege tu mmoja nitamsamehe. Siwezi Naomi, siwezi kuwa na Eric tena. Amenifanya nimuone mwanaume wa ajabu sana maishani mwangu.
Nimeshakubaliana na yote kuwa nitabaki tu kuwa na mimba yake, lakini sio kurudiana naye. Bado hajatokea mtu wa kunishawishi mimi kurudi kwa Eric. Bado. Nachukia sana. Nachukia sana Eric alichonifanyia. Tangu niwe naye Eric sijawahi kumsaliti hata mara moja. Hadi yule Dickson kaka yake Agnes aliwahi kunitaka kimapenzi, lakini mimi jinsi nilivyokuwa nikimpenda Eric, nilijiaminisha kwa asilimia zote kwamba nampenda Eric na hakuna mwanaume yoyote atakayenishawishi mimi kumsaliti hata Eric. Kwanza mimba yake ilinipa nguvu ya mimi kuzidi kumpenda Eric.
Nilifurahi sana kuwa na mimba ya Eric, nikitegemea kuwa Eric ndiye mwanaume wa maisha yangu, ndiye mwanaume wa ndoto yangu, ndiye baba wa watoto wangu. Mpaka mara ya mwisho Eric aliponivalisha pete ya uchumba kidoleni mwangu, nilizidi kujipa matumaini kwamba Eric hawezi kunisaliti na ananipenda mimi. Pamoja na misukosuko ile tuliopitia mimi na Eric, nilijua bado ananipenda. Kumbe nilikuwa nikijidanganya sana. Baada ya Eric kuanza kubadilika alipokutana na Janet, nikaona kweli amebadilika. Analala mpaka nje, anakuwa muongo. Nikimsemesha ananiambia kuwa anampigia kelele. Yote haya leo hii kwa sababu nimsamehe? No. Kama kunywa pombe, mwache anywe, kwa sababu
hakuna aliyemzuia kutumia. Kama nilivyoumia mimi, na mimi nimeumia. Mwache yeye apate machungu kama niliyopata mimi. Maumivu ninayopata mimi Eric hawezi kuyafikia. Ukiangalia kunisaliti nikiwa bado na mimba yake, Eric hana huruma hata kidogo. Labda nikwambie kitu kimoja Naomi. Eric pale bado hajajifunza hata kidogo. Hata nikimsamehe lazima tu atarudia. Yaani atarudia. Kwani mara ngapi mimi Eric ananikosea lakini anarudia. Naomi, mimi nadhani utakuwa umenielewa ninachokimaanisha hapa. Hapa nilipo sijisikii vizuri. Naomba tu niache nipumzike, kesho tutaongea vizuri.
Maria alikata simu ya Naomi na kukaa pale kitandani. Machozi yalianza kumtoka kwa yale maneno aliyoyaongea kumwambia Naomi. Kwake aliona ni sahihi kuongea vile. Hatimaye masaa yalizidi kwenda, ikiwa imeshafika majira ya saa 7 za usiku kwa Eric, yeye akiwa yupo kitandani. Ghafla alionekana kuamka Eric kutoka usingizini. Aliinuka, ila alionekana kushika kichwa chake kutokana na zile pombe kali alizokuwa amekunywa. Alichukua simu yake na kuangalia saa, aligundua ya kwamba muda umeenda sana. Aliinuka Eric na kuelekea dressing table. Hapo mawazo yake ndipo yalipohamia kwa Maria na kujikuta anamuwaza sana Maria. Alifungua kabati la nguo na kukutana na nguo za Maria, viatu vya Maria mbalimbali vikiwa chumbani mule. Alichukua panado na kumeza kupunguza yale maumivu ya kichwa. Eric alirudi pale kitandani na kuchukua simu yake huku akiitafuta namba ya Maria. Kila akijaribu kutaka kupiga moyo wake unasita, maana hata akimpigia atamwambia nini? Maria tayari wameshaachana. Siku hiyo alijikuta ni mtu wa mawazo sana Eric, hadi chumba hicho alichozoea kukaa na Maria aliona kama kinamsuta kwa alichokuwa amemfanyia Maria. Alifungua mlango na kutoka kabisa chumbani humo, lakini mara mlango wa Eric ulionekana kufunguliwa na alionekana Alfred. Eric baada ya kumwona Alfred alishangaa bila kujua kwamba Alfred ndiye aliyemtoa kule baa na kumleta hapo nyumbani.
Alfred, kumbe na wewe uko hapa? Ndio. Ulikunywa sana pombe Eric. Mimi ndo nimekuleta hapa, pia nahitaji kuongea na wewe Eric. Hebu tuende kwanza nje kibarazani tukaongee.
Naam. Basi walitoka wawili hao na kuelekea nje kwa ajili ya kuongea.
Eric rafiki yangu, kwa nini lakini unakuwa hivyo wewe? Kwa nini unajitesa kiasi kwamba mpaka sijui niseme nini? Yaani nashindwa hata nikutafsiri vipi rafiki yangu. Kwanza, kwa nini unakunywa pombe kiasi kile? Hivi unadhani pombe ndo zitakupunguzia mawazo? Kwa nini lakini unafanya haya Eric? Alfred, kwanza hujui ni kiasi gani maisha yangu yanavyoyumba kwa sasa. Yaani bora hata nife tu nijue kimoja. Kiukweli nashindwa nianzie wapi bro. Nashindwa nianzie wapi kukuelezea maumivu ninayopata moyoni mwangu. Kwanza kumpoteza mwanamke niliyempenda sana. Tayari sio wangu tena. Maria ameshanikataa kabisa. Yaani kwamba hanitaki. Kiukweli nimeshamkumbuka sana Maria wangu. Yaani hadi chumba nakiona kichungu kabisa kukaa. Kweli nimemkosea sana Maria. Sijui hata kwa nini nilimkaribisha shetani kwenye akili yangu. Sasa hivi ndo najuta kabisa bro. Hivi Alfred, Maria anaweza akaja akanisamee mimi tena na kunipenda tena? Mimi sidhani kabisa Alfred. Kwa sababu leo tu nilipoenda kwa Dennis kule kwao, Maria hakutaka kabisa kuongea na mimi. Yaani ananichukia sana sasa hivi, ananichukia bro. Ila kwa uwazi na ukweli, Alfred, nimemkumbuka sana Maria.
Ila nawe Eric, kwa nini lakini ufanye yote haya kwa Maria? Ulijua kabisa jambo hili ukifanya mwenzi litamuumiza. Kwa nini sasa ufanye? Kumbuka mara ya mwisho Eliza anakupigia simu anakuambia kuhusu kutokuonekana kwa Maria. Wewe ulimjibu kwamba tukaripoti polisi ili atafutwe au vipi? Ulimjibu vibaya sana mdogo wako. Yote haya Eliza mimi aliniambia. Yaani jibu lako halikuwa zuri kabisa. Mimi mwenyewe ningesema nikutafute na kukushauri uachane na Janet. Ungeona labda sijui sikutakii mema.
Ndio maana ukaona sijakutafuta wala kukuuliza chochote kile. Lakini umeona sasa matokeo yake ndio hayo. Nakuhurumia sana Eric, nakuhurumia mno rafiki yangu, lakini kwa kuwa wewe ni rafiki siwezi kukutupa mkono. Mimi nitakuwa pamoja na wewe mwanzo mpaka mwisho, sawa? Mimi ngoja kwanza nikalale, maana nina usingizi wa hali ya juu. Naam, Alfred yeye aliinuka na kuingia zake ndani, huku akimwacha Eric akiwa amekaa pale nje akijiwazia zake. Eric alikaa muda sana nje hapo, ndipo alipoona na yeye aingie ndani, ila hakutaka kwenda kulala chumbani. Alifika sebuleni na kulala kwenye sofa. Masaa yalizidi kwenda na hatimaye siku nyingine ilifika. Eric akiwa amelala pale sebuleni, naye alishtuka sana na kukuta pameshakucha. Aliinuka na kuelekea chumbani kwake. Alifika na kuoga huku akijiandaa kwa ajili ya kutoka. Alichukua gari Eric na kuondoka nyumbani hapo. Bado hatujajua ni wapi anapokwenda, lakini baada ya saa kadhaa alifika nyumbani kwa kina Dennis kule maeneo ya Tabata. Hakutaka kuingia ndani, alipaki gari lake mbali kabisa na nyumba ile huku akishuka. Alichukua simu yake na kumtumia message ambaye muda huo yeye alikuwa ameshaamka. Maria akiwa chumbani mwake, mara message iliingia. Aliona afungue na kusoma ni nani alituma message ile, akagundua ni namba ya Alfred na kumbe ni Eric. Wakati anaondoka kuja huku, Eric aliomba simu ya Alfred ili aweze kuitumia kwa ajili ya kuweza kukutana na Maria. Maria yeye bila kujua kumbe ni Eric alikuwa ametuma message ile. Maria, nakuomba toka nje ya nyumba, nimekuja hapa na nipo nje kabisa, nahitaji kuongea na wewe jambo fulani. Naomba usipuuze na uje. Mimi Alfred. Maria baada ya kusoma ile message aliamini kweli ni Alfred, maana yeye na Alfred hawakuwa na ugomvi wowote ule. Maria aliweka simu yake kitandani na kufungua mlango huku akienda huko alipokuwa ameambiwa. Naam, basi Maria alitoka kabisa kwenye hiyo nyumba na kufika hadi barabarani huku akiangaza huku na kule, ila hakuona sura ya Alfred. Alijaribu kusogea tena kwa mbele, huenda angemuona, lakini mara alipopiga jicho kwa mbele kidogo, alishangaa kukuta gari la Eliza likiwa limepaki pembeni na hakuonekana hata mtu kwenye lile gari. Maria akajua labda Alfred ametumia gari la mpenzi wake Eliza kuja nalo. Hakuwa na wasiwasi Maria, yeye alizidi kulikaribia lile gari. Baada ya kufika pale, alijaribu kuangaza kwenye kioo kama angemuona Alfred, na kwa kuwa gari lile kioo chake kilikuwa ni tinted, Maria alishindwa kutambua kama kuna mtu. Alianza kupiga kile kioo kama kugonga gonga hivi, lakini wapi, hakuitikiwa. Alipojaribu kufungua mlango wa gari, mlango wa gari ulifunguka. Maria alifungua kabisa ule mlango huku akiangaza ndani ya lile gari. Huyu Alfred, mbona hata simuoni humu? Na alafu gari ameliacha na kuondoka bila hata kufunga milango. Atakuwa ameenda wapi? Na ameniambia kwamba nitoke nitamkuta hapa hapa. Basi Maria alipojaribu kuangalia simu yake akakumbuka ya kwamba aliacha kitandani akiwa anatoka. Maria basi akaona ajikalie zake kwenye kiti cha gari cha siti ya mbele, huku miguu yake ameining'iniza kwa nje. Alikaa hapo bila kuwa na habari ya kwamba huo ni mpango wa Eric na wala hakuwa Alfred. Kwa Eric kumbe muda wote alikuwa amejibanza kwenye moja ya nyumba huku akimchora Maria vile alivyokuwa akihangaika pale kwenye gari. Eric hakutaka kabisa Maria amwone kama ni yeye. Hatukujua nia yake Eric ni nini, ila alianza kutembea huku akiwa kainama. Aliliendea lile gari Eric. Wakati huo Maria hana habari hata kidogo. Eric alinyata kwa nyuma ya gari huku akilifikia lile gari. Alifika hadi kwenye mlango wa Maria aliyokuwa amekaa bila kuonekana. Alifika haraka haraka na kunyanyua miguu ya Maria akaingiza ndani. Maria naye ndipo alipokuja kushtuka kumwona Eric pale. Alijikuta tu anatoa sauti kuita jina lake, maana ni kama hakuamini kama alikuwa ni Eric. Ah, Eric. Kumbe ni wewe. Eric, hebu niache miguu yangu. Unataka kunifanya nini? Eric, hebu niache miguu yangu. Unataka kuniingiza kwenye gari unipeleke wapi? Eric, nitapiga kelele sasa hivi. Hebu niache.
We mshenzi nini? Sitaki ujinga wako ujue. Kwa Eric hakutaka kusikia ile milalamiko ya Maria. Alifanikiwa kumuingiza Maria ndani ya gari na kufunga mlango wa gari, na yeye akaenda mlango mwingine akaingia. Wakati huo Maria alijaribu kufungua ule mlango ili aweze kutoka, lakini ulikuwa umeshapigwa loki. Eric, hivyo umechanganyikiwa na akili? Unataka kunifanya nini? Hebu acha ujinga wako na unifungulie mlango wa gari. Eric, hiki unachokifanya ni sawa na kuniteka. Nifungulie nimesema. We ni mshenzi nusu nini? Maria, nitukane utakavyotaka, lakini mlango sifungui. Maria, nisamehe kwa kufanyia hivi, ila sikuwa na jinsi. Nawasha gari, tunaondoka wote sasa hivi. Eric, ujue uache huo ujinga wako. Nakuomba usiwashe gari, nishushe nimesema. We mwanaume vipi? Sina muda wa kuondoka na wewe. Eric, ujue ukiwasha hilo gari sitakusamea abadan. Huko utakaponipeleka sijaridhia kabisa. Kwanza ni sawa na umeniteka, mtekaji mkubwa wewe. Muda wote nilijua nakuja kukutana na Alfred, kumbe ni wewe mpuuzi mmoja. Eric, nakuomba nishushe kwenye gari. Sitaki kupiga sana makelele. Mimi nipo serious na wala sitanii. Nitoe humu upesi. Maria alizidi kuongea, wakati huo Eric ndio kwanza anawasha gari na kuondoka maeneo hayo. Ni sawa Maria, mimi ni mtekaji, lakini sijakuteka. Labda eti nataka kukua. Siwezi kuwa mtu ninayempenda. Maria, nakuomba unielewe ya kwamba nakupenda. Siwezi kukubali tena uendelee kuwa karibu na yule mwanaume Dennis. Atakuja kukutongoza na mimi nitakuwa nimeshakupoteza. Sitaki. We mwanaume, mimi naona upo sawa wewe. Wewe umechanganyikiwa kabisa. Sio mzima kabisa. Eric, nakuomba simamisha gari unitoe humu. Sitaki kwenda kokote na wewe. Au labda unadhani kufanya hivi ndo nitakusamehe? Acha kujidanganya Eric, acha kujidanganya kabisa. Wala sikupendi hata kidogo. Sikupendi, sikupendi, sikupendi Eric. Eric, simamisha gari. Nasema naomba kuwa mwelewa. Huwezi kunipeleka mimi sehemu ambayo hata sijui unanipeleka wapi. Simu yangu nimeisahau, lakini ningeshapiga simu tayari. Eric, nitoe kwenye ile gari. Maria, hapana, sikutoe kwenye ile gari mpaka tuyamalize. Uyamalize na nani? Nakuuliza, uyamalize na nani? Eric, tena sikiliza kwa makini. Mimi sio mpuzi kiasi hicho. Sijui umenisikia vizuri? Wewe ulishaamua kunisaliti na mimi nimekubaliana na wewe. Sasa unataka umalizane na mimi kitu gani? Kwa kutoa roho yangu kabisa, si ndio? Sikiliza vizuri Eric, mimi siwezi kuwa na wewe abadan. Wewe nichukue unipeleke utakapo wewe, ila mimi msimamo wangu uko pale pale. Maria, naomba unielewe please. Na mimi binadamu pia. Nakuomba Maria nisamehe kiukweli. Maisha yangu kwa sasa nayaona hayaendi sawa. Jana nilikunywa sana pombe. Nilikunywa pombe ila yote ni kwa sababu yako. Sasa kama umekunywa pombe, mimi inanihusu nini? Unaniambia mimi ili nifanye nini? Ulitaka nikukataze usinywe au vipi? Wewe kunywa pombe, afya ni ya kwako mwenyewe. Ukija kupata maradhi sio mimi bali ni wewe. Sikiliza Eric, mambo yako mimi hayanihusu hata kidogo. Ninachokitaka mimi ni unifungulie mlango nitoke kwenye gari. Umenisikia? Nifungulie. Maria, ina maana unataka kuniambia kwamba huna hata chembe ya upendo kwangu? Mimi siamini, najua bado unanipenda Maria. Eric, unajua nipo serious eh? Wala sitani. Wewe unaongea kwa kucheka. Mimi nipo serious, nipo serious. Sikupendi hata kidogo. Na mimi nimeamua kufuata njia yangu ambayo naamini itanifikisha na wala sijuti. Eric, hebu nishushe kwenye gari, nishushe bana. Maria, jana tena naenda kuniroga. Kweli kabisa. Unaruhusu jambo hili litokee? Unaruhusu baba mtoto wako nitekwe kiakili na mwanamke mwingine? Hey, ndio. Acha kuteke akili. Tena akitaka hata mimi kwa mganga nitamsindikiza. Acha kuroge. Na mimi ndo ninavyotaka. Ili usiendelee kunisumbua. Usiendelee kuniletea mapenzi ya kuigiza. Na kwanza nakaa najiuliza, inakuwaje Janet akuroge wewe? Inakuwaje fikia hatua ya kukuendea kwa mganga wakati wewe ndio ulomtongoza na kumwambia unampenda? Wewe ndio ulomfuata na kumwambia ulale naye kimapenzi. Sasa kwa nini akuroge? Kwa nini? Ukiona hivyo Eric, wewe ni mwanaume usiridhika wala kutosheka.
Wewe unachezea sana wanawake na kuwakimbia. Kama umekuwa mwepesi wa kutongoza, mwepesi wa kukimbia, basi wewe ni mwanaume usiyekuwa na mapenzi ya kweli na huaminiki. Kama uliweza kunisaliti mimi na kumpenda Janet, na leo hii umesema umtaki tena Janet, basi ungeenda kwa mwanamke mwingine.
Hapana Maria. Nimeachana na Janet na kurudi kwako Maria. Na kuahidi Maria, kwa sasa sitofanya tena makosa kwako.
Hayo ndio maneno yenu wanaume. Mnajua sana kubembeleza, eh? Lakini mwisho wa siku mambo ndio yale yale. Eric, siwezi kuwa na wewe ikiwa kila kona unazungukwa na tamaa ya kupenda penda. Alitoka Agnes, akaja Janet, kesho atakuja mwingine, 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 utakuja kunisumbua Eric. Bado hujabadilika wewe, bado.
Kwa hiyo Maria, unataka kuniambia hujali kabisa kuhusu mimi? Hujali kabisa Janet anachoenda kunifanyia? Yaani wala haushtuki hata kidogo? Kweli Maria?
Nilishtuka sana baada ya Agnes kukwenda kwa mganga. Ila sitoweza kushtuka Janet kukwenda kwa mganga, kwa sababu ulimfuata mwenyewe, ukamtongoza mwenyewe, ukalala naye mwenyewe. Sasa nishtuki kwa kipi? Nenda karogwe, unisahau kabisa. Kama uliweza kunisahau ukiwa na akili zako timamu, utacheje kunisahau baada ya kurogwa? Acha urogwe tu, mimi wala hata sishtuki.
Maria.
Eric, naomba nishuke kwenye gari lako. Sitaki kwenda kokote na wewe. Unanisikia vizuri?
Maria, kwa nini lakini unanitolea maneno makali namna hiyo? Ujue maneno yako yananiumiza sana. Unanivunja moyo kabisa Maria. Ila sawa, ngoja nikurudishe huko unapotaka kurudi. Ila Maria, kusema kweli, unavyonifanyia sio haki kabisa. Unashindwa kabisa kutambua msamaha wangu kwako. Maria, hebu fikiria mangapi nimeshapitia na wewe. Leo unashindwa kabisa kunisamehe na kunipenda tena. Haina shida, ngoja basi nigeuze gari nikurudishe.
Kwa upande wa Maria hakuwa na cha kusema zaidi ya kunyamaza kimya. Eric alibaki kumwangalia Maria ambaye muda huo Maria alikuwa akiangalia pembeni, hatamani kabisa kumwangalia Eric machoni. Eric aligeuza gari na kurudi kule walipotoka. Kimya kilitawala mule kwa wawili hao. Hatimaye baada ya mwendo mrefu kidogo alifika na Eric alisimamisha gari. Maria baada ya kuona wamefika alifungua mlango akihitaji kushuka, lakini mlango bado ulionekana kufungwa. Eric, mlango umefungwa. Fungua nitoke.
Maria, subiri basi. Mbona una haraka hivyo kutaka kuondoka? Nisikilize kwanza na mimi.
Nikusikilize nini tena Eric? Fungua mlango ujue. Uache masiara yako.
Ni sawa Maria, ila kwa mara ya mwisho nisikilize basi. Unajua mimi ni baba wa huyo mtoto. Lazima nigaramikie kama baba wa mtoto. Shika hiki kiasi cha hela kitakusaidia kwenye matumizi yako mbalimbali.
Nashukuru kwa msaada wako, ila sihitaji. Nifungulie mlango Eric. Ujue mpaka nashindwa kupumua vizuri kwenye hili gari. Fungua. Kwa Eric, baada kuona Maria amesisitiza kutoka kwenye lile gari, aliona atoe loki. Maria hakutaka kupoteza muda na yeye aliufungua mlango baada ya kutolewa loki. Maria hakutaka hata kuangalia nyuma, aliondoka kabisa maeneo hayo. Eric aliwasha gari na kuondoka zake. Basi Maria baada ya mwendo wa hatua kadhaa alifika nyumbani hapo, alifungua geti na kuingia, lakini mara anamwona Dennis akiwa kwa mbele yake. Maria, mbona asubuhi, wapi tena ulienda? Gertrude aliingia chumbani mwako na kukuta haupo.
Usijali Dennis, nilitoka kidogo kwa ajili ya kutembea tembea. So unajua hali yangu hii, sipaswi kujibweteka sana. Nikaona tu nifanye mazoezi kidogo, ila samahani sana, maana nimechoka, nahitaji kwenda chumbani kwangu. Baada ya Maria kumjibu Dennis, alipita zake na kuingia ndani. Kwa Dennis hakuelewa kabisa Maria na shida gani, na mbona anaonekana ni mtu tofauti sana. Kwa Maria naye baada ya kufika chumbani mwake alikaa kitandani pale huku machozi yakimtoka. Hatukujua anachowaza baada ya kukutana tena na Eric, lakini ghafla akiwa anavua ile kanga yake aliyokuwa amejifunika nayo kwenye mwili kwa ajili ya baridi kali la ile asubuhi, anashangaa kuona kifurushi kimefungwa kwenye ile kanga. Alipojaribu kufungua alikutana na noti za hela. Kumbe zile hela baada ya kuzikataa, Eric alichofanya
Alizikunja kunja na kuzifungia kwenye kanga ya Maria. Maria hakuwa na jinsi, maana hakutegemea kama Eric angeweza kufanya hivyo. Alizichukua zile hela na kuziweka kwenye drawer ya meza. Alivaa kitenge na kuingia bafuni kujimwagia maji. Kwa upande wa Dennis, yeye akiwa nje alichukua simu na kuwasiliana na mtu kwa ajili ya maandalizi ya Maria kwenda kukaa kwenye hiyo nyumba aliyokuwa amempangishia. Tukirudi kwa Eric, naye baada ya mwendo mrefu kutoka Tabata hadi kufika kwao ulichukua muda kidogo. Lakini akiwa kwenye gari huku akiendesha, ghafla simu yake ilianza kuita. Alipoangalia namba aligundua na yule mwanadada Janet. Eric kwa hasira alimkatia simu huku akiendelea kuendesha gari. Kwa Janet, baada ya kuona Eric amemkatia simu yake, aliona amtumie message. Eric alipoona ile message imeingia, aliipuuza na kuendelea na safari. Hakutaka kabisa kujenga mazoea na Janet. Na hasa baada ya kusikia Janet naye ni wale wale wanawake wa kwenda kwa waganga. Wanawake wasiofaa kabisa hawa. Yeye kwa sasa Eric aliona pambanie penzi lake kwa Maria, kuhakikisha Maria anamsamehe. Bas, baada ya mwendo ule Eric alifika nyumbani kwao. Lakini ghafla akiwa anakaribia kufika kwao anashangaa kuliona gari la Janet lipo pale. Janet naye baada ya kumwona Eric alishuka na kusimama mbele ya gari la Eric ili asiweze kupita pale kuingia ndani mwao.
Eric, naomba ushuke kwenye gari, nahitaji kuongea na wewe. Sijui umenisikia vizuri? Napiga simu yangu nashindwa kupokea, unakata. Una maana gani? Shuka kwenye gari Eric.
Eric hakuwa na la kusema zaidi ya kushuka. Sikiliza Janet, naomba uondoke hapa nyumbani. Sihitaji maongezi na wewe. Au tayari umeshakuja na unga wako wa kichawi kuja kuniroga mimi, si ndio? Haya, nimwagie basi. Nimwagie unga wako kama alivyonifanyia Agnes siku za nyuma zilizopita. Janet, nimeshakwambia sikuhitaji tena. Sihitaji kuwa na wewe. Nilifanya makosa makubwa sana kutongoza mchawi wewe. Wewe ni mchawi mkubwa. Sikujua kabisa kama na wewe ndio wale wale wa siku zote. Janet, potea. Potea haraka sana kabla sijakufanya kitu kibaya. Watu wakanishangaa.
Sikiliza Eric, mimi sijaenda kwa mganga bado kwa sababu sijataka tena. Na nimeshasitisha kwenda kwa mganga. Siwezi tena kukoroga Eric. Eric, mimi nakupenda wewe. Zile zilikuwa ni hasira tu za kusema kuwa nitakwendea kwa mganga Eric. Mimi nakupenda, ni hivyo tu. Siwezi kukaa mbali na wewe. Hata
Wewe, ishi hapo hapo. Usinifanye mimi mpuzi. Dadangu alishaniambia kwamba sio kila mwanamke ni wa kumdandia tu kama daladala. Siwezi kuwa na mwanamke kama wewe Janet. Wewe ni mwanga, wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina mkubwa. Na labda nikwambie tu kitu kimoja, najuta kukupenda wewe mwanamke. Mwanamke ninayemjua mimi ni Maria peke yake. Maria ndiye mwanamke wangu pekee na sio wewe. Nisamehe sana kukutongoza mtu kama wewe. Siwezi kuendelea kumsaliti Maria. Hapa nilipo akili yangu haipo sawa kabisa. Maria hanitaki tena. Maria hataki hata kidogo kuniona. Nimejaribu kufanya kila njia ili kumwomba msamaha lakini hanitaki. Najaribu kumthibitishia kwamba nampenda lakini bado anaona mimi ni mwanaume mwongo. Nimemkosea sana Maria na yote ni kwa sababu yako. Janet, siwezi kuwa na wewe. Ni sawa nilikutongoza, sikatai, ila nilikosea njia mama. Naomba uondoke nyumbani. Ondoka. Maria ashaniambia hata kama ukiniroga yeye hawezi kushtuka. Sasa kuna haja gani ya wewe kusema hunirogi? Niroge. Niroge niwe chizi. Nani alikwambia mapenzi yanalazimishwa? Janet, nia yako ni wewe kuniroga? Nenda kaniroge nichezeke kabisa. Nijue nimekosa vyote. Nijue nimemsahau Maria na mtoto wangu. Lakini kaa ukijua sikupendi Janet, nampenda Maria peke yake. Haya, chukua gari lako. Ondoka hapa haraka sana. Sihitaji kukuona mwanga mkubwa. Toka bwana. Naam, basi Eric baada ya kumpa makavu yake Janet huku akimtaka aondoke, Eric aliingia ndani ya gari lake, wakati huo mlinzi wa geti akiwa amefungua geti. Eric aliingia nyumbani kwao huku akiwa kamwacha Janet pale nje akiwa amesimama. Janet naye aliona aingie ndani ya gari lake na kuondoka zake. Eric baada ya kushuka kwenye gari moja kwa moja aliingia ndani. Wakati huo dada yake Eliza akiwa yupo sebuleni amekaa. Baada ya kumwona Eric ilibidi amuite kwanza, maana alimuona ni mtu mwenye haraka sana kutaka kuingia chumbani. Pia sura yake ilionekana kuwa na hasira sana. Eric, kulikoni tena? Mbona kama umekasirika sana? Kwanza umetoka wapi asubuhi yote hii? Dada wewe niache tu kwanza. Sina cha kuongea kwa sasa, nipo vibaya sana. Acha nikapumzike kwanza ndani. Hapana Eric, tambua mimi ni ndugu yako. Kama una jambo lolote linalokuumiza, we niambie tu, mimi nitakusaidia. Niambie shida nini kakaangu? Eliza, hata nikikuelekeza huna cha kunisaidia. Umeshaniambia kwamba hutonisaidia kwa chochote kile. Eliza, unafahamu kabisa jinsi gani natamani kabisa kurudia na Maria. Nahitaji tena Maria aweze kunipa nafasi nyingine niweze kumthibitishia kwamba sitamsaliti tena, sitamwongopea tena. Nateseka sana juu ya hili. Nimeshamkumbuka sana mpenzi wangu. Nimeshajutia makosa yangu kumpenda yule Janet. Sasa hivi ndio natambua uwepo wake katika maisha yangu. Maria ndiye mwanamke ninayemhitaji kwa sasa. Na sitaki mwanamke mwingine yeyote yule. Sihitaji kabisa. Kama umeshindwa kunisaidia, mimi kaka yako umeshindwa kunisaidia, basi bora tu mimi nibaki hivi hivi mpaka siku atakayoamua yeye mwenye kurudisha moyo wake kwangu na kunisamehe tena. Maisha yangu nayaona kama yanayumba yumba tu kwa sasa. Nimeshapoteza kila kitu. Mwanamke ninayempenda sasa hivi hayupo tena mikononi mwangu. Anahudumiwa na mwanaume mwingine kabisa tofauti na mimi. Nashindwa nianze wapi kumfanya Maria aniamini tena, ajue kwamba nimebadilika. Nashindwa. Mimi naenda zangu chumbani kulala kidogo, akili yangu ikae sawa. Naam. Basi Eriki baada ya kuongea maneno yale kwa dada yake Eliza, alipanda ngazi na kuelekea chumbani kwake. Eliza alibaki pale huku kashika tama na hajui cha kujibu. Akaona kweli ndugu yake Eric ameamua sasa kubadilika. Tukiachana na hapo, tukirudi kule upande wa Maria, naye ikiwa tayari imeshafika mida ya saa 8 mchana, Maria akiwa amekaa pale chumbani mwake huku akiwa anajiwazia zake. Ghafla aliinuka na kutoka chumbani mule. Wakati huo Dennis ambaye anayekaa kwenye nyumba hiyo akiwa amekaa pale sebuleni huku akicheza simu yake. Maria alimfuata pale na kukaa kwenye sofa la pembeni. Samahani Dennis, nilikuwa nahitaji kuongea nawe jambo fulani. Sawa, hamna shida Maria, wewe niambie, tunakusikiliza. Kwanza utania radhi kwa kukwambia haya, ila kikweli nimeona tule mpango wako kunipangishia chumba, naomba usitishe kwa sasa. Kwa nini Maria nisitishe? Na mbona umeamua ghafla hivyo na tayari tumeshakubaliana kwamba nitakupangishia chumba? Ni kweli Dennis, mwanzo nilikubali ila kwa sasa naona hapana. Usinipangishie chumba, haina haja tena ya wewe kunipangishia chumba. Na pia sio tu kusema hivi, mtaondoka kabisa kwenye hii nyumba. Maria, ni sawa kwa hiyo habari ulioniambia, lakini bado sijaelewa kwa nini umeamua ghafla hivyo. Kwa nini umeamua kubadilisha mawazo yako mapema sana? Nipe sababu Maria tafadhali, ili niweze kujua. Dennis, kiukweli mimi ni mwanamke ninayeelewa nini nafanya. Kama unavyojua kwamba mimi na Eric tuligombana hapo kati na kupelekea mtafaruku mkubwa kati yetu mimi na Eric. Ni sawa Eric alinikosea mimi kwa kumtongoza mwanamke mwingine, ila haikuwa sababu ya kuzidi kujenga chuki kati yake. Siwezi kusema labda nimchukie Eric, japo mwanzo ndio nilikuwa namchukia sana kitendo cha Eric kunisaliti mimi. Ila na mimi ni binadamu Eric, hata mimi lazima nina mapungufu yangu. Siwezi kuendelea kujenga chuki kisa Eric amenifanyia vile. Hapa nilipo nina ujauzito wake. Huu ujauzito siwezi ni, yani ujauzito ni wa kwake na mtoto ni wa kwake. Kwa mtoto akizaliwa lazima tu atauliza babake alipo. Nilichukizwa sana na vitendo vya Eric, lakini si kwamba simpendi. Nampenda sana Eric. Na ndio maana nikajaribu kumpa nafasi yeye kubadilika. Eric ameshabadilika tayari, na mimi bado namhitaji sana kwa sababu yule ndiye baba wa mtoto wangu na atabaki kuwa baba wa mtoto wangu. Hata wewe Agnes ana mimba yako, lakini bado utaendelea kuwa baba wa yule mtoto. Maria, Kwa hiyo umeamua kumsamehe Eric na kuwa naye tena? Umeamua kabisa kumsamehe Eric? Hivi unadhani uamuzi uliochukua ni sahihi kwako? Ndio Dennis. Naona ni uamuzi sahihi kwangu. Japo kuna wanaume wengine wanaokosea wapenzi wao, basi wanakuwaga wagumu kabisa kuomba msamaha. Hata kusema aombe msamaha kwa kuigiza, anashindwa. Asilimia ya wanaume kuomba msamaha wanaona ni kama vile wanajishusha, wataonekana labda ni wajinga sana kwa wanawake zao. Ila Eric ameshanithibitishia kila kitu kwamba amekiri makosa yake. Japo siwezi kujua moyoni mwake anawaza nini, na sijajua anafikiria kitu gani. Kwa sasa nimeona tu niishi na Eric kwa umakini sana, maana wanaume kwa mimi hawaaminiki kabisa. Ila kumpa nafasi nyingine Eric, nimeona nimpatie tu kwa sababu tayari yule ni baba wa mwanangu. Kama ameshaniomba msamaha na kukiri makosa yake, basi mimi nitamsamehe. Ila kama moyoni mwake ametarajia kuniumiza tena, akae kuwa sitoweza kuvumilia tena. Huu ndio uamuzi nilioamua mimi. Kama nitaonekana labda ni mwanamke mpumbavu kurudi kwa mwanaume ambaye tayari ameshaniumiza, sawa. Ila kumsamehe mtu aliyekiri makosa yake ni jambo la msingi, kwa sababu hata mimi nina mapungufu yangu, Dennis. Nadhani umenielewa. Yeah, nimekuelewa Maria. Kama ndio uamuzi wako huo, mimi siwezi kukupinga. Hamna shida. Nimekubaliana na wewe. Sawa Dennis, basi nikuache kidogo, nenda jikoni kukaa na Getruda. Maria aliinuka na kuelekea jikoni kumfuata Getruda, ambaye muda huo Getruda alikuwa akifanya shughuli zake za jikoni. Maria naye hakutaka kumficha Getruda, alimwelekeza Getruda ya kwamba ataondoka kesho asubuhi kurudi nyumbani kwa kina Eliza. Ameshaamua kumsamehe Eric na atarudiana naye tena. Hatimaye masaa yalizidi kwenda, huku Maria akiwa chumbani mwake ametulia, huku akiwaza uamuzi aliochukua. Je, kwake ni busara ama vipi? Japo kwa yeye Maria aliona ni uamuzi wa busara, ila aliona kwa sasa aishi na Eric kwa umakini mkubwa sana. Wanaume kwake aliona hawaaminiki, ni mguu nje mguu ndani. Alichukua simu yake Maria na kumtumia message Eliza ya kwamba ameshaamua kumsamehe Eric na atarudiana naye ili waendelee kulea mtoto. Kwa Eliza yeye hakuwa na la kusema zaidi ya kufurahi, maana hata yeye alishaamini asilimia zote kwamba kaka yake Eric amebadilika. Basi Maria aliona alale zake kwa ajili ya kesho kujiandaa na safari ya yeye kurudi nyumbani kwa kina Eric. Naam. Hatimaye asubuhi na mapema Maria aliamka kuelekea bafuni, ikiwa tayari imeshafika majira ya saa 1 ya asubuhi. Maria akiwa chumbani mwake anajiandaa kwa ajili ya kuondoka, na kwa kuwa alikuja hapo bila nguo zake na Getruda ndo alikuwa anamhifadhi kwa kumpa nguo zake kwa ajili ya kubadilisha. Maria alitoka chumbani humo na kumwomba Getruda aweze kumsindikiza barabarani. Aliona mwage Flora ambaye ni dada yake Dennis, na Dennis mwenyewe aliagwa. Maria alitoka akiwa na Getruda kwa ajili ya kuelekea barabarani. Safari yao iliendelea huku wakiwa wanapiga stori za hapa na pale za kuagana. Basi walifika kwenye paki za bajaji na Maria alipanda bajaji huku akimpungia mkono Getruda kwa kumwaga, na bajaji ile ilianza safari. Safari ile iliendelea huku Maria ametulia kwa nyuma, huku dereva yule akiongeza mwendo wa hiyo bajaji. Siku hiyo hapakuwa na foleni kubwa kihivyo kupelekea dereva huyo kuendelea na safari bila kusimama. Naam. Basi safari ile iliendelea na baada ya masaa kadhaa walifanikiwa kufika maeneo nyumbani kwa kina Eric. Japo ilikuwa imebaki mwendo kidogo tu waweze kufika nyumbani pale, Maria alizidi kumwelekeza dereva yule kona na chochoro za ile njia. Basi dereva yule alizidi kupita zile chochoro, lakini ghafla kwa mbele kidogo lilionekana gari fulani aina ya Noah likiwa limeziba ile njia. Dereva yule wa bajaji alianza kupiga honi ili aweze kupita ile njia, lakini hakusikiwa. Ghafla alionekana anashuka mwanaume mmoja hivi, alionekana kujaza mwili wake na alikuwa amepanda juu hivi, alikuwa mrefu. Alishuka kwenye ile gari akiifuata ile bajaji alikuwa Maria. Na hakuwa peke yake, bali alikuwa na mwanaume mwingine, walikuwa wakishuka kwenye hiyo gari.
Kwenye hiyo gari aina ya Noah. Wote walikuwa wanaifuata ile bajaji. Naam, msikilizaji, sasa sijui ndo Maria anakwenda kutekwa au hawa ni akina nani? Msikilizaji, ili tujue kitakachoendelea hapa ni kukumbusha kwamba season ya 3 hautoipata hapa YouTube. Pakua application ya SMix app, inapatikana Google Play Store. Huko utaipata season ya 3. Kwa hapa tuseme kwa heri. Wale wenye application hii, basi season ya 3 inatoka huko. Tukutane huko kwenye SMix app. Mpaka hapa tumefika mwisho kwenye upande wa YouTube. Season ya 3 ipo kwenye application ya SMix app. Tukutane huko kujua nini kinachoendelea kwenye simulizi hii ya maisha nisiyotarajia.